Bwana Yesu asifiwe. Okay, wacha nikuoneshe kitu kidogo hapa, halafu tuingie. Leo kuna vitu vitaachia kwenye maisha yako. Kuna vitu vya kichawi, vitu vya kipepo, vitu vya kiganga vitaachia, lazima viachie jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutapitisha msako hapa na operation ya wachawi na waganga wote, lazima wakuachie. Walichokiiba kitarejea, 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 wapende wasipende, kitarejea, kitarejea. Na wale huko waliokamatwa huko na nguvu za giza, oh, wataachiwa kwa jina la Yesu. Hebu mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi. Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie. Kiboko ya wachawi ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kiboko ya wachawi ni damu ya Yesu. Oh, kama una Yesu utateseka sana. Kama Yesu hayupo kwenye maisha yako, oh, utateseka, utateseka sana. Kila utakachofanya hakiendi popote. Unajaribu kupambana, afadhali ya jana. Kama una Yesu, ninasema hivi, unafanya kazi bure, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema, oh, pasipo yeye wewe huwezi chochote. Oh, pasipo yeye Yesu wewe huwezi neno lolote. Sikiliza, maisha ya mwanadamu ana thamani ya sifuri. Mwanadamu pasipo Yesu ana thamani ya sifuri. Oh, Mungu ni namba moja na anabaki kuwa moja. Mungu ndiye Alfa, Mungu ndiye Omega. Mwanadamu ni sifuri, ni sifuri, ni sifuri, ni sifuri. Oh, ukiwa una Mungu ni sawa na sifuri. Ukiwa una Yesu ni sawa na sifuri. Wewe si chochote. Ndiyo maana hata shetani anakuonea sana, kwa sababu peke yako, ukiwa peke yako namna hii, wewe ni sifuri. Oh, ukiwa peke yako bila Yesu, wewe ni sifuri. Ndio maana adui akikushika hapo hakuachi. Kwa nini? Yesu hayupo? Yesu hayupo. Nini? Yesu namba moja, anataka kuwa moja. Yesu ni Alfa, Yesu ni Omega. Oh, bila Yesu utateseka. Bila Yesu utaenda hospitali zote na ugonjwa hauonekani. Unaumwaga nini? Kila wakipima madaktari namna hii hawaoni ugonjwa. Wanasema mbona anaumwa sana, tumbo linamsumbua, lakini tukipima namna hii hatuoni ugonjwa. Oh, utarudi nyumbani. Oh, ukikaa tena hali haiko sawa sawa. Ukienda tena kwa madaktari wanasema mbona hatuoni ugonjwa. Oh, utaona hapa hamna namna nyingine. Utaona plani B ni kwenda kwa waganga kienyeji. Utakapoenda kwa waganga kienyeji utatibiwa, mganga wa kwanza hajafanikiwa, utaenda mganga wa pili, utasema labda huyu wa kwanza dozi yake ni ndogo. Utaenda kwa mganga wa tatu, utaenda mganga wa tatu, utasema kwamba labda niende kwa mganga wa mbali. Utafunga safari kwenda Tanga, unasema oh, waganga wa Tanga wana nguvu, waganga wa Tanga wana nguvu. Oh, unashawishiwa na rafiki zako namna hii. Ukafunga safari ukaenda mpaka Tanga. Oh, akapambana hamna kitu. Ukasema labda wa Tanga ni watoto, ngoja niende kwa wachawi wa Sumbawanga, niende kwa waganga wa kule Sumbawanga, maana nasikia kuna wataalamu wazito. Ukafunga safari. Oh, unauza uchumi wako, hizo pesa zako badala ya kufanyia maendeleo unapoteza kwa waganga. Oh, unasafiri mikoa ya mbali, unakwenda nchi za mbali, eti kutafuta uzima wa afya yako, eti kutafuta utajiri wa watu. Yesu ni dozi tosha, Yesu ni tiba tosha. Hatuwezi kusafiri kwenda Tanga, hatuwezi kusafiri kwenda Mbeya, hatuwezi kusafiri kwenda popote. Hapa hapa tunacheza na wachawi, watakuachia. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi. Wanaelewa jioni ya leo, hebu mchapie Yesu makofi mengi ya kwamba kuanzia leo, oh, ni sikukuu ya kuosha dhambi zako, ni sikukuu ya kuomba dhambi zako. Unajua mwimbaji wakati anaimba wimbo huu akakaa akatafakari, alipitia magumu mengi kwa sababu ya maovu na dhambi zake. Zile dhambi zake alizokuwa anazitenda zikamfanya akapitia mateso mengi, akasema oh Yesu, leo ni sikukuu, leo ni sikukuu ya kuponywa, oh dhambi zangu, ya kuosha dhambi zangu. Mwimbaji wakati anaimba alienda kwa waganga kienyeji wote hakufanikiwa. Oh, alienda kwa watu wenye pesa wote hakufanikiwa. Akakaa akatafakari, akajua kwamba yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu asiyeshindwa na neno lolote, ambaye kwake hakuna kigumu chochote kisichowezekana. Akasema oh Yesu, ninakuja kwako leo, ni siku.
Ya kuoshwa dhambi zangu. Leo ni siku ya kuoshwa dhambi zangu. Ninaiweka nadhiri yangu ya mbele ya kwamba Yesu, nitakutumikia wewe siku zote, sitaenda kwa waganga tena, sitaenda kwa miungu tena. Ninaiweka nadhiri yangu ya kwamba nitakutumikia wewe kwa moyo wangu wote, ya kwamba nitakutumikia wewe na si miungu mingine. Oh, mwimbaji akaweka nadhiri mbele ya Bwana, mwimbaji akaweka nadhiri mbele ya Bwana. Ninataka na jioni ya leo unapooshwa dhambi zako koo, weka nadhiri zako mbele za Bwana, mwambie Yesu, nimesikia neno lako likihubiriwa. Ninapokea, ninapokea, ninapokea. Nimesikia neno lako, neno koo. Oh, kwa hilo neno kila mambo yatakaa sawa sawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi. Sijaona bado wanaopiga watu makofi. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, pazia la hekalu likapasuka. Amen, amen. Pazia la nini? La hekalu likapasuka, likapasuka. Tusome kile kitabu cha Mathayo 27, Mathayo 27 mstari ule wa 51. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia, natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, ikapasuka. Oh, nchi ikatetemeka namna hii. Oh, miamba ikapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, jioni ya leo tunaenda kupasua mapazia yote ya kichawi. Oh, jioni ya leo hayo mapazia yaliokuwa yanakuzinga, hilo pazia la dhambi zako, hilo pazia la uongo wako, hilo pazia la umbea wako, hilo pazia la jeuri yako, hilo pazia la uzinzi wako, hilo pazia la uasherati wako, hilo pazia la umbea, hilo pazia la fitina, oh, hilo pazia la hila, hilo pazia la fitina ambalo limekushikilia. Oh, pazia lilipopasuka, oh, tukaanza kuona upande wa pili ambako tulikuwa hatuwezi kufika. Oh, anasema ya kwamba Yesu alipokata roho ili akukomboe wewe, ili akukomboe wewe. Oh, alipokata roho, aliposema kwa sauti kuu, na anapokata roho namna hii, pazia likapasuka, na lilipopasuka akakupa wewe mlango kuingia upande mwingine ambapo ulikuwa huwezi kwenda hadi pazia limeondoka, ambapo ulikuwa huwezi kwenda hadi pazia limechanika. Oh, jioni ya leo lazima tupasue mapazia yote, lazima tupasue mapazia yote ambayo yamekuzuia. Oh, usione faida ya kumtumikia Mungu. Oh, nakaa kwenye kanisa namna hii, hatuoni faida ya wewe kumtumikia Mungu. Sikiliza nikwambie, oh, pazia lilipopasuka kutoka juu hata chini, Biblia inatuambia, oh, akawafunulia na akili zao ili wapate kuelewa na maandiko. Akawafunulia na akili zao ili wapate kuelewa na maandiko. Sikiliza mtu wa Mungu, usipoondoa hiyo vipazia vyako vidogo vidogo, huwezi kuelewa maandiko na Mungu hawezi kukufunulia huo upako wa kuelewa. Unapoacha hivyo vipazia, unapovichana hivyo vipazia vya uzinzi wako, hicho kipazia cha umbea wako, hicho kipazia cha jeuri yako, hicho kipazia cha hasira yako, hicho kipazia unapokichana kutoka juu hadi chini, oh, Yesu anafungua mlango mwingine.